Na mwaka huu ni Kiswahili, uhai wetu, utashi wetu. Ndio kauli mbiu yetu ya mwaka huu.
Ni Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe anaonekana akiwa amejiamini huku sura yake ikiwa imejawa bashasha kuonesha kuwa ni kwa namna gani anakifurahia Kiswahili ambao ni utamaduni wake. Ni dhahiri shahiri kuwa Kiswahili ndiyo lugha inayounganisha Watanzania wengi nchini Tanzania na kuna idadi kubwa ya wamilisi wa lugha hii. Serikali ya awamu ya tano imejipambanua kuwa ipo mstari wa mbele kuhakikisha lugha hii inakuwa kielelezo cha Mtanzania pamoja na kuweka misingi imara ya kuikuza kimataifa na hatimaye kumletea tija Mtanzania mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Dr. Harrison Mwakyembe, waziri mwenye dhamana ya utamaduni wa Mtanzania, kupitia wizara yake anabainisha dhamira ya serikali katika lugha hii.
Mwaka huu kampeni hii itatanguliwa na mijadala, makongamano mbalimbali kuhusu misingi yetu ya uzalendo na utaifa, msisitizo mkubwa ukiwa kwenye lugha yetu, changamoto zake na maendeleo yake. Tutaenzi wasanii wetu waliotoa mchango mkubwa katika kulinda utamaduni wetu, hususan lugha ya Kiswahili, pamoja na waandishi wa vitabu na vile vile washairi wetu. Kilele chake kitakuwa tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka huu jijini Dodoma, na mgeni rasmi tunatarajia atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye mchango wake katika kutumia, kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili sio tu ndani ya nchi, hata nje ya nchi.
Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano, Dr. John Pombe Magufuli amekuwa ni mfano mzuri wa kukipigania Kiswahili kwa vitendo. Mathalani ushujaa wake wa kukizungumza hata anapokutana na wageni kutoka nje ya nchi, kuwasisitiza Watanzania kukipenda na kukihusudu Kiswahili na kuwataka wajivunie lugha hii. Mnamo tarehe mosi mwezi Novemba mwaka huu lilifanyika kongamano kubwa la kufanya tathmini ya hali ya uchumi na siasa hapa nchini kwa kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya tano. Profesa Martha Qorro aliwasilisha mada katika kongamano hilo juu ya kukithamini Kiswahili na hatimaye kuwataka Watanzania wakubali kukitumia kama nyenzo ya kufundishia katika ngazi zote za elimu hapa nchini. Jambo hili linamgusa Dr. John Pombe Magufuli.
Utanzania kwanza. Lugha ya Kiswahili ni ya 10 kwa kuzungumzwa duniani na inaongoza katika Afrika, na ndio maana mnaona nchi sasa zimeanza kuitikia. South Africa wanasema, Rwanda, namshukuru sana Rais Kagame rafiki yangu. Lakini sisi wa hapa Tanzania ambapo ndio original ya Kiswahili tunadharau Kiswahili. Wachina wako bilioni 1.3 hawazungumzi Kiswahili au Kiingereza, wanazungumza Kichina. Wajerumani wanazungumza Kijerumani. Warusi wanazungumza Kirusi. Ile ndiyo identity yao. Sisi anakuja hapa mtu saa nyingine hata Uingereza hajafika, you know, unajua. Kiswahili kina history kubwa katika nchi. Na ndiyo maana baba wa taifa aiweka nchi hii akaunganisha makabila zaidi ya 121 kwa lugha hii ya Kiswahili.
Ili hayo yote yafanikiwe, inahitajika juhudi ambayo serikali kupitia Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA limeandaa mafunzo maalum kwa wataalamu wa lugha hiyo kwa lengo la kuimarisha stadi za kufundishia Kiswahili kwa wageni. Dr. Suleiman Sewangi, katibu mtendaji wa BAKITA, hapa anaeleza lengo la mafunzo hayo.
Wasomi wetu, wataalamu wetu hawajawa na mkakati mzuri wa kuweza kuzipata hizo ajira. Kwa hiyo haya mafunzo ya wiki moja haya, jambo la kwanza litawapa mbinu za kuweza kupata hizo ajira. Watazipataje? Jambo la pili litawapa kwa uchache mbinu za kuweza kusimamia darasa lile la wageni vizuri ili aweze kupata wateja wengi. Unaona?
Kwa hiyo wakishamaliza haya mafunzo, kwa sababu lengo la serikali ni kutambua hazina yake ya wataalamu wa lugha ya Kiswahili.
Dr. Sewangi anasema kuwa mafunzo hayo yanawalenga hasa wataalam ambao tayari wana shahada za awali na kuendelea. Aidha, anabainisha sababu za mafunzo haya kufanyika katika kipindi hiki.
Sababu ya msingi kabisa ni mwelekeo wa serikali katika kukiuza Kiswahili. Tumekuwa na mwelekeo mpya. Hili ni jambo jipya kidogo, na tumekuja na neno kubidhaisha Kiswahili. Halikuwepo hili. Lakini sasa serikali inasema tubidhaishe hii lugha. Iingize mapato kwa Watanzania, iingize mapato kwa nchi. Kwa hiyo hapa ndipo jambo linaanza, kwamba tunafanya nini hapa sasa. Jukumu la baraza, serikali ikaliambia tunataka tujue tuna wataalamu wangapi ambao watauza hiki Kiswahili.
Dhana ya ubidhaishaji wa lugha ya Kiswahili ndiyo sababu kubwa ya kuanzishwa kwa mafunzo haya. Hivyo anatoa wito kwa wataalam kuchangamkia fursa.
Kwa sababu ni mafunzo ambayo yanalenga kuwaingiza hawa watu katika mfumo wa wataalamu wa Kiswahili. Tunapata tabu kidogo, lakini tumeanza na wale ambao wana shahada ya kwanza na kwenda mbele. Kuna ambao wana diploma za Kiswahili ambao tungetarajia nao waende wasome degree. Sasa hivi kwa kweli mkazo wa elimu ni mkubwa sana, kwamba kama ulipata diploma yako ya Kiswahili kasome pia upate degree. Kuna ope hiki chuo kikuu Huria kipo, kuna chuo kikuu cha Dar es Salaam, kuna chuo kikuu cha Dodoma, kuna vyuo vikuu binafsi vingi vinafundisha. Na chuo kikuu Huria hata kama uko Songea utasoma tu. Sasa kama kweli wewe ni mtaalamu na unapenda kuwa mtaalamu katika lugha hii, ni kitu gani kinakukwaza ubaki na diploma yako tu usifanye degree ya kwanza? Lakini niseme pia kwamba kuna watu ambao wamefanya kazi ya kufundisha Kiswahili kwa wageni kwa muda mrefu. Hawa pia tunaweza tukawafikiria baadaye kidogo tu. Tunakokwenda, na nafikiri tutafanya hivyo, wataalamu wanaokuja Tanzania sasa hivi, uchumi wa Tanzania unapokuwa haraka na kuwavutia watalii wengi, tutahitaji watu wa kuwafundisha Kiswahili zaidi pia. Kwa hiyo kuna fursa nyingi, kama nilivyosema pale mwanzo, lengo la mafunzo hayo ni kuwafunulia hawa watu pia waone hizo fursa na namna ya kuzitumia. Kwa hiyo kuna mambo mazuri ambayo yanakuja ambayo kwa kweli wataalamu wa Kiswahili wakae vizuri kuyatumia katika kuuza Kiswahili na kujiajiri kupitia
Waswahili husema kila nabii ana zama zake. Kutokana na viashiria hivyo, basi hizi ndizo zama halisi za lugha ya Kiswahili kutanabahari na kutandawaa ulimwenguni kote, hali kadhalika kuwaletea tija na tijara wa Tanzania na taifa lote la Tanzania. Mimi ni Shaaban Maulid, Mlimani TV, elimu kwanza.